Aka Suda.
Kapteni hapa Sholo Mwamba Mwamba Geuchuma Nondo Stiliwaya.
Bando MC all the way from Shy Town.
Majaliwa Tundu Bedi Arere mzee hapo hivi Arusha tunasikiliza East Africa.
Mama umenipata hapo? Mnaona nje hiyo?
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Ongeza bando. Ongeza bando.
Mnatunza hela, unajua zitakuja kunisaidia uzeeni. Tunza afya itakusaidia uzeeni zaidi.
Wewe ukikosewa na mume wako, hata mama yake usimwambie.
Kuna mahali upate ushauri, kuna mahali ujisikilize wewe mwenyewe.
Ongeza bando. Ongeza bando.
Mojawapo ya manufaa Fabulous ya kuja hapa, watu wanapata nafasi ya kukufahamu vizuri. Unajulikana kwa jina la biashara, King of Perfumes in Tanzania. Wanaweza wakakufahamu halisi majina yako, tukiacha hili la biashara Ehe, yes, yale hapo kwenye kitambulisho kile cha NIDA, wakafahamu ulikotokea, utoto wako labda ulizaliwa ulikulia Ilala.
ya kuzaliwa.
Unajua kuna vitu fulani hivi kwa nyinyi watu ambao mna majina tukivifahamu we feel kwamba we are close to you.
Okay, mimi ni naitwa Fahad Said, ni mzaliwa wa Zanzibar. Huko ndo nilipozaliwa.
Okay.
Ila nimetumia muda wangu mwingi Dar es Salaam.
Oh, Dar es Salaam. Kwa hiyo kama ulizaliwa Unguja, Pemba, ukamove hapa ilikuwaje zile movements au upande wa Unguja?
Huku kuna upande wa mamangu. Kwa hiyo ndo nilikuja huko kwenye upande wa mamangu kuendeleza masuala ya masomo. Kwa hiyo nikakulia huku na kuendeleza vitu vingine.
Okay, ehe.
Ndio.
Baada ya hapo
Nikasoma mpaka nilipofikia.
Ndio.
Sijafikia pakubwa.
Ehe.
Swala maisha.
Kwa sababu nimeanza
Swala ni hela. Yaani swala nafikiri umefikia wapi? Yaani swala sasa hivi wewe sio mwenzetu.
Kwa Hamna, mimi ni mwenzenu.
Kwanja mrefu. Ndio.
Kwa nikatoka pale kwenye masomo nikaamua kujishughulisha sasa. Kujishughulisha nilikopo na nimeanza kuuza ubuyu. Kama mlivyowahi kusikia.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2018.
18 ndio.
Yes.
Uliuza kwa muda gani?
Niliuza kwa muda wa miezi 6.
Miezi 6. Idea ya ubuyu ilitokea wapi?
Idea ya ubuyu ilitokea kwa rafiki zangu. Yaani mimi nilikopo nikienda nyumbani kutembea Zanzibar, basi rafiki zangu wote nawaacha huko walikuwa na story kwamba urudi na ubuyu.
Ule ubuyu maarufu wa mzee nani ule unajulikana?
Mzee Isa.
Mzee Isa.
Huo.
Mzee Isa.
Kosa ile kila mtu ananiambia, kila rafiki alikuwa akiniambia urudi na ubuyu, urudi na ubuyu. Ile idea ika create, kwa nini nisiuze ubuyu? Wakati nilikuwa najitafuta. Kwa hiyo nikawa nachukua ule ubuyu wa Babu Isa nikaanza kuuza polepole kwanza kwa kutumia hiyo 16,000. Kwa hiyo nikauza nikauza nikauza, nikawa situmii ule mtaji, naongezea ubuyu unakuwa mwingi. Kwa hiyo nilichokifanya nikaanza sasa kutengeza lebo za ubuyu sasa.
Okay.
Kwa hiyo nikatengeza lebo, ndo pale nilipopatikana jina lile la Fabulous, japokuwa jina la Fabulous nilipataga South Africa. Lakini sasa ile Fabulous ndo nikaanza kuitumia pale kwa sababu wengi walikuwa wakinitambua kwa jina hilo. Kwa hiyo nikawa nabandika ule ubuyu. Nadhani kwenye kipindi hicho ubuyu pia ulitrend sana.
Oh yeah.
Huo ubuyu ulitrend sana. Kwa kila mtu akamwambia ubuyu wa Fabulous. Kwa hiyo nikauza uza ubuyu, nikauza ubuyu. Baada ya hapo kuuza ubuyu ndo nikaja sasa na
Umesema kwamba ule mtaji ulikuwa hautumii kipindi ambapo unapouza ubuyu. It means kwamba mtaji ulikuwa unakuwa.
Yes.
Mpaka miezi 6 unapofika ilikuwa tayari una shilingi ngapi?
Kwa kweli nilikuwa nauza nilianza kuuza ubuyu kidogo, lakini baada ya kila ninavyoenda na kupromote ubuyu wangu yani sikuwa na kosa za zaidi ya milioni 5-6 kwa ajili ya ubuyu tu.
Milioni 5 6
Kwa kipindi gani?
Kipindi cha miezi 6.
Ndani ya miezi 6 ina maana huyu alikusanya shilingi milioni 5 mpaka milioni 6.
Ubuyu
Ukashuti kuanzia 16,000 mpaka milioni 5-6. Basi wewe
Kwa kiasi gani? Yaani usiichukulie tu kwamba nani. Kwa kiasi gani? Huenda labda alikuwa analeta containers.
Kwa sababu ndo maana yani I'm shocked kwa sababu naona mimi ubuyu ninavyochukulia, yani naona sio hivyo, na ndo naona sasa tabia mbaya tulizonazo. Yani mtu unadharau, yani ubuyu tu. Sasa kama ndani ya miezi 6
It's like this. Unajua watu wengi tunadharau biashara ndogo. Lakini biashara ndogo uki manage vizuri, kwa Sababu mimi siku nilijikita kwenye kuuza ubuyu mmoja mmoja, lakini kila
Ubrandi huo ubuyu wako kutoka kwenye hiyo shilingi 10,000 na ngapi mpaka ukakuletea watu kibao ukaanza kuuza jumla, ilikuwaje kabla hatujafika kwenye lengo letu kubwa zaidi?
Honestly, ubuyu si ubuyu wa Fabulous, ila niliubandika stika yangu.
Ndio.
Ubuyu ni huo wa Babu Isa, ni ubuyu ambao unajulikana karibia Tanzania nzima, ushaona. Lakini mimi nilichokifanya niliuchukua ule ubuyu nikautia kwenye package zangu, sawa, nikauongezea thamani.
Ukauthamini, ukauongezea thamani wanasema kitaalamu ya.
Package zake na nini na nini.
Yes.
Ambapo hapo hapo katika naniliu ndogo. Ubuyu mmoja labda kwa pakti moja ambayo ulikuwa unauza wewe, kule ulikuwa unaweza ukaununua kwa shilingi ngapi, na ukileta huku unaweza ukauza kwa shilingi ngapi?
Mimi nilikuwa nanunua kwa 600.
Kwa 600.
Huku nilikuwa nauza 1500, mkubwa 2000.
Uko unatupiga. Lakini ndio akili ya biashara hiyo.
Umeona sasa?
Yaani ndio akili ya biashara
Umeona sasa?
Lakini ndo alitumia nguvu kubwa kuubrandi na kuutambulisha kwa watu.
lazima. Oh yeah. Oh yeah. Kabisa.
Baada ya hapo ikawaje sasa? Maana baada ya ubuyu umesema ndani ya miezi 6 ukaja kuleta hiyo, ukapata faida ya milioni 6, milioni 6, milioni 5. Baada ya hapo ikawaje ukaja sasa ukatwist mpaka Fabulous Perfume?
Kutoka kwenye ubuyu mpaka kwenye Fabulous Perfume, ushawishi mkubwa wa perfume ulitokana kama mimi nilikuwa napenda kunukia.
Wow.
Sawa, mimi mwenyewe ni binafsi nilikuwa napenda kunukia. Kwa hiyo ukienda ni kama vile story niliyokuhadisia mwanzo. Nilikuwa nikikaa na rafiki zangu wananiambia unanukia perfume gani? Tunataka hiyo perfume. Unajua zile. Sasa bahati nzuri sikuwa mimi utoto uko hivi, nilikuwa na milioni 6. Sawa.
Ndio.
Lakini nilikopo natamani kuwa na usafiri, pikipiki. Sawa. Nikaja nikatumia ile hela karibia yote kununua pikipiki. Sawa. Nikajikuta tena niko down, sina kitu. Sijui unanielewa?
Okay. Mzingatie sana huyu. Angalia huko ndio.
Yeah.
Nikajikuta niko down sana, sina kitu. Kwa what was next? Next ni kwamba watu wana uhitaji wa perfume, afu mimi mama yangu ana saluni. Katika shelf yake ana perfumes. Kwa haikuwa nzuri na sio vizuri kutumia hii nilichokitumia mimi.
Ndio.
Mimi sijui nitumie kauli gani, sijui nilichukua, sijui niliiba.
Uliiba.
Niliiba.
Ndio. Of course black and white hiyo kaka.
Perfume.
Aliiba.
Niliiba perfume za mamangu. Sikuiba nje jamani, tuelewane, ni za mamangu binafsi.
Oh yeah.
Sije ukaiba nje mtauliwa. Niliiba perfume za mamangu, nikazichukua nikaja nazo huku Dar. Mamangu akiamini wafanyakazi wake wamemuibia, alikasirika sana. Lakini wakati anakasirika, mimi nilikuwa namwambia mama, you never know nani amechukua.
Kwa hiyo ukamdanganya tu.
Unamliwaza.
Yes.
Unamliwaza, unampunguza hasira.
Ndio.
Yes, mimi nilikuwa namliwaza bi mkubwa na kumwambia bwana, you never know nani amechukua. Kwa hiyo chill and relax.
Usitoe laana.
Yes.
Itanikuta mimi nife.
Alikuwa akizitoa hizo laana sasa zikinipelekea kwamba mimi natakiwa mimi mwenyewe sasa nimweke vizuri kwamba asiendelee kukasirika.
Ndio.
Kwa hiyo nikichukua zile perfume nikawa nauza huko, nikatumia ile idea ya mwanzo ya kuto kutumia mtaji.
Oh yeah.
Kwa hiyo ile nikiuza mimi ile hela naichukua. Kwa hiyo tuseme nilichukua perfume kwa mama zaidi ya mara 3.
Eh?
Yes.
Na kukamati.
So kwamba wewe uliiba mara ya kwanza, ukaja ukaiba mara ya pili, ukaja ukaiba mara
Nikachukua. Yaani mimi nikopo nikienda Zanzibar, naenda kutembelea nyumbani, lakini kuna idea fulani hivi, siwezi kutoka hapa kama sijabeba perfume. Kwa hiyo nachukua perfume za bi mkubwa na kuja kuuza huko. Kwa hiyo mimi zile perfume nilizoziuza nilizitengezea kuto kutumia, kwa sababu sikuwa na uhitaji sana wa kutumia ile kipato changu, kwa sababu nilikuwa naishi nyumbani, nakaa nyumbani, nalala nyumbani, nakula nyumbani.
Oh yeah.
Ulikuwa hizo perfume ambazo ulizoiba, si ndio? Mara tatu mfululizo. Uliziuza shilingi ngapi? Kwa sababu kuna ile kasumba mtu akiiba kitu hafahamu thamani yake, anaweza kupiga chini yake.
Okay, uzuri mimi nilikuwa nafahamu thamani ya zile perfume kutokana na mama yangu. Kila perfume alikuwa na label price.
Okay.
Yaani perfume ilikuwa ukikuta perfume imekaa kama hivi, hapa pembeni hapo utakuta bei.
Okay.
Kwa sasa mimi nilikuwa najua zile price za zile perfume. Kwa hiyo nilikuwa nikija huku, japokuwa sometimes naweza nisiuze exactly ili nipate hela ya haraka.
Kwa hiyo unauza chini yake kidogo.
Chini yake.
Ukiangalia kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Sasa hivi na 27. Kwa 2018, sababu ilikuwa 2018 mwishoni. Kuja 19.
Yeah.
Mdogo mdogo sana. Hiyo idea ya hayo mawazo ya biashara Ya ilitokea wapi? Kwa sababu kuna kasumba tukipiga story, unafahamu, tukipiga story na washikaji wanasema, unajua Waafrika tumeng'ang'anizwa sana tufuate elimu, lakini wenzetu Waarabu, Wahindi, mtoto mdogo anaanza kupelekwa katika biashara, anajifunza how to manage business.
Yes.
Ina ukweli? Ipoje na ina faida gani?
Kuna ukweli kulingana na familia fulani na fulani. Lakini kwangu mimi sijui niseme.
Asema hivyo hivyo kaka.
Kwangu mimi ilitokana mimi mwenyewe. Nilitumia kauli moja hapa mwanzo nikisema mimi sikufika mbali kwenye masomo.
Yeah.
Kwa baada ya kutokufika mbali kwenye masomo nikaanza kuchekecha kichwa changu. Nafanyaje ili kutoboa elimu sina. Kuna elimu fulani ukiwa nayo na kuna elimu fulani ukiwa huna, lazima uwe na akili mbili tofauti. Kwa mimi ikanijia kwamba nafanya nini ili niweze kujiendesha mimi kama mimi. Kwa hiyo ilifikia wakati mimi nilikopo yani unajua ukishakuwa mkubwa wa miaka 18, 19, 20, naomba hela, naomba hela kwa mzee, da.
Aibu.
Haipendezi. Kwa hiyo ndo nilipoamua kujiongeza sasa mimi mwenyewe.
Wow. Wewe ni wangapi kuzaliwa kwenu?
Wa kwanza.
Oh, wow.
Yes.
Unawapenda watoto wa kwanza Rita?
No, yani nilikuwa najaribu yani tu akili alionayo ukubwa huo, nikataka kuangalia yani ni wangapi. Kuna mahusiano kuwa wa kwanza na akili nyingi.
Just imagine Rita, huyu jamaa ambaye tuko naye siku ya leo, mtaji wake saizi guess unaweza ukafika ngapi? Milioni 100 kitu.
Yuko right?
Hapana, masuala kutaja mtaji hapo inakuwa vigumu. Lakini si haba, nakula, navaa, naishi.
Wacha wewe. Si haba nakula. Natamani kufahamu sasa kutoka kwenye hiyo michakato yako ya kwanza kuiba perfume mpaka ukaja ukaanza kumiliki sasa duka lako na nini.
Yeah.
Sasa hivi uko mbali zaidi. Hapo katikati, hebu endelea kutupa hiyo story kwa sababu sasa hivi unatengeneza mwenyewe hivyo. Unachanganya mwenyewe madikodiko manini.
Sasa nikuombe kitu Fabulous. Naomba angalau upate maji yako ya Kilimanjaro kidogo, usiuze kona nini, alafu tukirudi tutaanzia hapo.
Maana story yako ni hatari.
Ya, kwa sababu narudi kwenye ile swali aliyouliza msikilizaji wetu lile kwamba jamani nafanyaje, yani kila ninavyo nini, yani mimi stoboi. Yani naenda
kubadilisha biashara, watu pia wanakuwa wazito, wanashindwa kuanza. Yeye amewezaje?
Kwa hiyo kuna vitu vingi tutavijifunza kutoka kwako leo. Jamani tuko na Fabulous. And guess what guys? Oh, kwa wale ambao mko YouTube live mnaweza mkaona package imekuja.
Kuna mteja anampelekea pengine.
Wewe.
Shauri zako nakwambia
Fabulous.
Zawadi zenu.
Zawadi zetu jamani. Na kweli anasema anapenda kunukia. Bro kaingia hapa.
Mimi alivyoingia tu nikasema oh, moyoni moyoni lakini.
Yeah, kwa sababu huwezi ukauza perfume afu unanuka kwapa. Wapi na wapi?
Kwa hiyo wanamaanisha kwamba mimi hapo ndani sinukia. Asante.
Tanukia tu zipo hizi hapa.
Umeona?
99.0 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Kampala. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaa mfuko wa bure hapo babu. Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka nisikilize ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nje yake.
Jani. Station gani hiyo?
Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe John Sinabii unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Kiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara wa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Unapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Extra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Extra.
Sisi ndo wenye timu. Baada ya kulipa bill, kifuatacho ongeza bando.
Tuende kwanza na Azam TV, burudani kwa wote, alafu tunaendelea na mazungumzo yetu na Fabulous. Mtoto mtukutu alikuwa anamuibia mamake perfume.
Hivi
Imagine.
Sasa huu wizi wa namna hii sio dhambi.
Ni mwanangu sana Kwa makini Rita, mwanao anakuibia nini aje kuwa na hela baadaye sasa hivi?
Sio dhambi.
Ukute una hata kuibiwa.
Ila jamani.
Nywele afu wewe angalia vitu vya kusema.
Na nywele zenyewe umezikwangua upara.
Just imagine.
Wow, yes.
Hatari kabisa. Bwana, lazima upate burudani. Huwa tunawaambia kila siku na tunawakumbusha daily, yani daily. Burudani bwana, hauwezi ukasema tu burudani kama hauna kisimbuzi cha Azam TV peke yake. Sasa mimi sitaki kuongea sana. Unajua hoya, Alpasa imeishiaje kwanza?
Haijaisha bwana.
Imeishiaje mara ya mwisho jana?
Hii nitakushangaa. Sasa mimi mzee mambo mengi sasa hivi sijaangalia.
Afuatilii saa hizi eti.
So unaona sijishaui. Yaani mpaka weekend ya Juma ngaji na pasta inarudi Jumapili kwa kanisani.
Unafanya mchakato kutoka kwenye ubuyu kwenda kwenye perfume.
Ndio mpilika pilika zangu.
Aje kwa moyo. Safi sana. Lakini bwana, naomba tu nikwambie kwamba kwanza Azam TV bwana imeleta ofa. Na ofa yenyewe bwana ni ile ya kisimbuzi cha antena. Sasa kisimbuzi bila antena unapata kwa shilingi 29,000 tu. Lakini kisimbuzi na antena yake unapata kwa shilingi 39,000 tu. Tukiwa tuna maana kwamba kila Mtanzania ana uwezo wa kumiliki kisimbuzi hichi, maana tunaamini kila Mtanzania anayo TV nyumbani kwake. So kila Mtanzania apate burudani na kila Mtanzania asibanduke kwenye TV yake hata iweje.
Ndio.
Hii ni Azam TV peke yake kwa burudani hizi na nyingine nyingi.
Oh yeah.
Nakwambia lipia tu mapema kifurushi cha kisimbuzi chako. Kwa wote tunasema kwamba Azam TV hatubanduki ngo. Tunachomokaje kwa mfano?
Tunachomokaje kwa
No.
Azam TV, burudani
mfano? Burudani
Burudani kwa
kwa wote.
kwa wote.
wote.
Ehe, Shani, kuna swali tuliliacha hapa kwa Fabulous.
Yes, mimi nilikuwa natamani kutoka hapo kwenye kuibaiba kwa mama. Kwanza ulikuwa unamuibia ngapi ngapi? Unajua mtu anaweza akawa anajiuliza, anaibaje perfume? Mama alikuwa na kiasi gani? Yani unajua mimi natamani utuelezee hapo vizuri, ulikuwa unaiba ngapi ngapi na ilikuwaje sasa kufungua hilo duka ikawaje? Baada hapo tutajua huyu. Maana mambo mengi sana, sijui kama atamaliza kumuuliza. Mimi na mambo hivi natamani kujua.
Kwa nini nilikuwa nikiiba mama ajui, au kwa nini nilikuwa naiba perfume nyingi, au nilikuwa naiba perfume ngapi? Yani shelf lilikuwa ni kubwa, alafu lilikuwa likipangwa perfume.
Ndio.
Unajua kuna ule mfumo wa kupanga perfume tano, yani brandi moja zinakaa hivi tano, tano, tano.
Oh.
Sasa zinakaa kwenye shelf. Sasa ilikuwa hapo inamchukua muda mama kugundua kwamba imechukuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya mimi nilikuwa nachukua kila nini nachomoa moja moja.
Okay.
Kila brand. Kwa hiyo sasa mama mpaka siku aamue kupiga mahesabu tayari mimi nishasafiri kabisa na kusafiri.
Ushaingiza na pesa yako.
Niko da.
Oh yeah. Sasa hapa ndo wale wataalamu wa masuala ya biashara wanasema usimamizi na ufuatiliaji, hesabu.
Unapiga zako hela.
Sasa ingekuwa kuna usimamizi mzuri na ufuatiliaji, yani nadhani hata nisingekuwa nimeondoka, kwa sababu mimi nilikuwa nikichukua usiku, asubuhi ndo naondoka.
Oh.
Kwa unanyapia kwenye duka la mama.
Nachukua kwenye ofisi ya mama, asubuhi naondoka. Ila si kwa ubaya jamani, nisieleweke vibaya.
Oh yeah, of course, yeah, of course tunakuelewa.
Kwa stage yake sasa kutoka hapo mpaka akafungua duka kupitia kwenye huo mchakato wa
Ulikuwa na swali pia?
Okay.
kuiba.
Ile situation niliyoitumia kwenye ubuyu ndio situation niliyoitumia kwenye perfume.
Ndio.
Kwenye perfume nilikuwa nikiwa na begi navaa kama tunawaona wale watu ambao umekaa sehemu wanapita maybe na masufuria promotion.
Promotion, wale watu promotion.
Mabackpacker tunawaita.
Yes. Vile ndio nilivyokuwa nafanya. Mimi nilikuwa natoka Sinza kwa miguu naenda mpaka Magomeni. Natoka Magomeni labda naenda mpaka Mwenge, nazunguka, yani natembea kwa mguu.
Wewe huyu huyu.
Huyu mimi huyu.
Huyu huyu tunayekuona mitandaoni sasa hivi.
Huyu huyu. Huyu huyu.
Kwani si ulisema tayari pale ulikuwa umeshanunua pikipiki?
Yes, nilikuwa nimeshanunua pikipiki, lakini ile pikipiki baada ya kuinunua mama yangu alikuwa na vitu tofauti. Mama yangu mimi ni muoga sana. Kwa hiyo ile pikipiki mimi mama yangu alishindwa, akakataa mimi kuisafirisha kutoka Zanzibar Kuileta Dar.
Ah, kwa hiyo kama chakula kule.
Oh, firstborn wake tena.
Yes. Kwa hiyo ile pikipiki ikawa imesalia kubaki Zanzibar. Kwa sababu mimi ile pikipiki nilinunulia Zanzibar nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo nikashindwa kutoka na pikipiki kuja huko kwa sababu mamangu akiamini barabara za Dar es Salaam zina magari mengi na vitu vingi.
Zina magari mengi na yes.
Kwa hiyo mamangu ni kweli, japokuwa sasa hivi natumia pikipiki pia.
Na wenyewe unaonaje kwanza? Sasa hivi sasa usha nani? Ulikuwa mdogo mdogo unajua eh?
Yes. Yes.
Ulikuwa mdogo mdogo.
Kwa hiyo sasa ili niwie kurudia ile system ile ile ya
So
Ya mwanzo.
nyuma nilikuwa nafanya kwenye ubuyu. Kwa hiyo nilikopo naenda kila sehemu. By the way, mimi nilikopo nikiingia kwenye duka lako, nikishamaliza kukufanyia huduma, kuna wengine wananunua, kuna wengine wasionunua. Wasionunua, wakati unafungua mlango unatoka utasikia hehe, Mwarabu promotion.
wanakubeza.
Yes, sasa ile mimi kusema la ukweli, yani being honest kabisa, mimi ile ndio ile yani imeniinua.
Nimekuignore.
Yani kila mimi naweza mtu kasema hivyo njiani, basi kutoka kwangu kutembea, basi naweza nikapita hata maduka 10, sasa siingii tayari naiwaza ile da.
Mwarabu promotion.
Mimi naonekana promotion. Sasa natembea huku naanza kuwaza, yani kichwa kinapata mawazo mengine, nifanyeje, nifanyeje, nifanyeje. Kwa hiyo ile sasa ile ilikuwa kwa wao wakiwa wananibeza, kwangu mimi it's always encourage.
Oh.
Yes.
Kikazaliwa nini?
Yes, baada ya hapo ndo nilipokuja kupata, yani nilitumia kama mwaka on that business ya kutembeza kwenye perfume. Lakini nikaja nikapata mtaji wangu mdogo, nikaja nikakutana na mzee mmoja ambaye ana nyumba na frame Sinza pale, ndogo tu. Yule mzee nilimuomba nilipie miezi mitatu mitatu, by the way alikubali kwenye frame. Ndo nilipoanza sasa maisha ya kuwa na frame sasa binafsi.
Wow.
Yes.
Sawa, hapo hapo. Kama mama alikuwa anaweza kumiliki perfume za brands tofauti tofauti, brand kubwa, it means kwamba alikuwa na uwezo pia wa kuwa na hela fulani ambayo labda ungemtia sound vizuri, angeweza kukupa hela uweze kufungulia mtaji.
Akupe.
Ilikuwaje hiyo? Ilikuwaje ukaacha kufuata njia hiyo ukaamua kufuata njia hii nyingine?
Okay, it's like this. Kwangu mimi naamini ya baba ni ya baba, ya mama ni ya mama, yangu ni yangu. Hiyo niliamini since nilipojigundua kwamba mimi sitoboi kwenye masomo.
Okay.
Niliamini hicho kitu kwa sababu hata nyumbani walitry sana kupush kunisaidia, lakini mimi nilikopo tayari nilishaaminisha kwamba mimi nimefeli, lakini siwezi kufeli maisha.
Safi.
Wow. Hebu ngoja ni
Kwa sasa ili niwaaminishe hivyo ndo nikaanza kupambana mimi kama mimi.
upate. Subiri, walikuwa wanakuambia uwe nani nyumbani? Usome uwe nani?
Nyumbani sikuwahi kuambiwa chochote kuwa nani, ila niliambiwa the key direct to success ni kusoma. Na unajua wazee wetu hawakusomaga. Kama mnavyojua ni wazee wetu wengi sisi hawakusomaga nyuma back days.
Oh yeah.
Kwa wanaamini kila kitu kwenye kusoma, which is ni true. Very true. There is nothing without studying.
Yeah, sure.
Hata hivi sasa hivi mimi mwenyewe naona, kwa sababu kuna vitu nashindwa kuviendesha kwa sababu sina ile elimu nayohitaji kwa sasa. Kuna hela napigwaga yani, afu najiuliza napigwaje?
Haujui.
Napigwaje? Mbona mimi nimeweka mifumo iko sawa, kumbe kuna mifumo kumbe kuna mifumo haiko sawa.
Au chupa ulete. Kuna vitu vingi. Eti wengi sana nyuma yako.
Ndio.
Tunaona kwenye mitandao ya kijamii una ma superstars mbalimbali ambao unawafanyia huduma hizo. Pia hii trust, kuaminiwa huku kulikujaje?
Ndio. Shout out.
Sawa sawa.
Nani?
Inaruhusiwa?
Lakini sio jina la biashara.
La biashara.
Sawa. Nitataja jina lake jingine.
Ndio.
Kuna mtu fulani Sinza madukani anaitwa Johnson.
Ndio.
Johnson. Yuko pembeni yangu pale. Siwezi kutaja brand lakini yuko pembeni. Kila mtu alini let down. Akaniambia hujafikia kufungua duka. Ila huyu kijana aliniambia, bro, anza, I'll support you.
Wow, I love that.
Yes. Yani alinipa moyo.
Oh.
Wote.
Oh, jamani.
Huo moyo alikuwa watu safi sana.
Jamani, mpaka leo mnaendelea mko close.
We are too close mpaka kesho, which is huwezi kuamini yule jamaa mimi I never paid him.
Oh, wow. I love that. Oh.
Na hajawahi ku ask for any payment.
Shani sasa mdogo wangu unasikia mambo haya?
Mna siri gani nyuma ya pazia na huyo jamaa? Kwa sababu huo ni moyo kidogo wa dhahabu.
Kushibana mimi I think.
Yes, huu ni moyo wa dhahabu kwa sababu hata wakati kipindi naenda kumfuata huyu jamaa, sio kwamba namjua nyuma, ila nilimuona ana success kwenye biashara, nilitake a step kumfuata kumwambia bana, nimeombea watu hivi.
Hii issue yake anayoifanya, kwa mfano mimi nikitaka perfume Yeye kuna namna anafanya mixer ili mimi niweze kupata kitu ninachokitaka. Kwa ufupi sana, mimi huwa natamani kuweza kufahamu utaalamu huo uliupataje?
Fanya kwenye moyo. Unajua mimi perfume na I do it as feelings.
Okay.
Shanifahamu? Kwa nilifeli shule ila sikufeli kusoma kwenye YouTube na vitu vingine.
Ndio.
Okay.
Asante sana.
Kwa hiyo shehe wangu, unaweza ukatengeneza perfume ambayo inanukia jasho langu vile vile.
Bismillah.
Eh? Hatari shehe.
Hatari, hatari.
Shehe.
Hatari, hatari jamani, mimi nina kierere fahamu, naomba nichungulie kwenye hizi zawadi.
Jamani Rita, eti mimi na
Na kierere
Oya,
kiherehere.
jamani.
endelea pia 352. Naomba nikukumbushe pia tuko live pale YouTube muda na wakati kama huwa hapa.
Kwenye YouTube channel yetu ya
Nikasema leo bwana niende live pale TikTok. Mimi hapa binafsi nimekutana na meseji na meseji kadhaa hapa.
wewe hapo. Kwa hiyo kwenye TikTok yako uko live. Alafu wewe una tabia mbaya. Yaani wewe umejiweka wewe tu, kwa hiyo sisi hatuonekani.
Na tunaonekana
Tuko watu watatu hapa wote.
Yaani yeah,
sisi tu hapa watu.
Nimekuangalia nini Sheikh?
po.
Mamangu.
Thank you. Kwa hapa nitanukia kaa jini. Hatari hatari.
Jini
Sijajua
Hata hivi
linanukia.
choice zenu.
wa kike na
Sijajua choice zenu, lakini what nadhani yako ipo pia, kuna ya kiume.
Mimi ndaifuata hata pale pia. Iko eh? Okay, sawa.
ya kwake ipo eh? Mbona sasa kama zote zinafanana makabrasha?
Majina yako tofauti.
Ah, majina ndio yako tofauti.
Kuna lebo nyeupe hapo.
Ah, okay.
Majina tofauti.
Noma sana.
Jioma.
Hivi ya boje.
Haya, so.
Kuna jamaa anasema mimi mama yangu anauza matofali.
Mbona mnacheka?
Unataka nini?
Aibe moja moja.
Eh?
Kwa hiyo nataka kwenda kuiba tofali.
Na waza matofali ataibaje?
Naomba Fabulous anipe mbinu. Na mimi nitaibaje ili sisi lakini si kwa ubaya.
Nilijua hicho ndo kinachofuata.
Kitu kizuri.
Huyu yes, eh?
Yeah, kuiba sio kitu kizuri. Kwa kama kuna njia nyingine ya kutumia, wewe itumie, lakini kuiba hata mimi na regret.
Yeah, talk to mom.
Uzuri nilivyomfahamisha mamangu, mimi ni mtoto wake, kwa hiyo alipokea vizuri na akanielewa.
Yeah, tena mimi I wanted to ask hivi mlishianaje na mama, ina maana mpaka leo hajawahi kujua.
Anajua sasa hivi, japokuwa nilivyomwambia alisikitika.
Mimi mamangu anauza matofali. 0653 23 13 52.
Oh yeah.
Hiyo ndio nambari ya simu. Unapiga hapo unazungumza na Fabulous King of Perfumes. Yep. Anaijielewa na kujitambua. Karibu sana msikilizaji. Hello.
Kutoka Arusha.
Sawa Yasini.
Sawa Yasini, niambie.
Fabulous anakusikia, muulize swali.
Sikiliza kipindi vizuri na japo nimesikia tu katikati, lakini I say hongera sana kwa jamaa, kwa sababu sisi wote kama alivyomoja kwa muda mrefu unapata nafasi ya kutengeneza wateja wengi. Kwa hiyo tujaribu sana kuheshimu kitu kidogo mtu anachokifanya, kitu chochote kinachompeleka juu. Sisi tunakuwa tuna tamaa ya kutaka kufika juu ya chini.
Haraka haraka. Asante kwa kutusikiliza. Wasalimia Arusha eh.
Haya, karibuni sana bwana.
Asante sana.
Haya,
Kuna maua yako hapa Fabulous. Anasema huyu jamaa bwana ametisha, amenifundisha kupambana na kutokata tamaa. Hongera sana kwake.
yeah.
Watu kama hao ni muhimu kweli kweli. Lakini pia kuna huyu anasema jamani, mimi nitumie perfume gani? Maana kila ninayoitumia ninapatwa na mafua. Hebu kaka nisaidie, lakini napenda kunukia. Fabulous.
Haya, kabla hajamjibu tupokee na huyo hapa. Hello. Nzuri, mambo? Najogoa na wike. Na maana huko ndo saa 10 alfajiri eh. Haya, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Anaitwa Omeni kutoka Manyoni.
Haya, uliza swali tafadhali.
Mimi kuna mko huyu jamaa ambaye amefanya vizuri sana na anasikiliza kwenye hayo mambo.
Umepata kitu eh? Haya, pilika pilika ziendelee. Asante sana.
Fabulous. Kuna huyu amesema yeye atumie perfume gani? Maana kila perfume anayoitumia anapata mafua.
Kuna perfume tofauti tofauti ambazo anaweza kutumia zikawa zimtoi perfume.
Okay.
Unajua kila perfume tunachoshindwa kuelewa sisi, unakuta kila mtu anataka kuvaa perfume yoyote. Perfume, kuna perfume za club, kuna perfume za kuvaa ofisini, kuna perfume za kuvaa nyumbani, kuna different perfumes.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna perfume anaweza akavaa which isimletee hizo athari.
Ndiyo.
Unajua unaposema kuvaa mimi nakuelewa, lakini kwa msikilizaji tuweza unajipulizia, kumbe kujipulizia ndo kuvaa.
Yes. Yani we are wearing perfumes.
Oh yeah, hatujipulizii.
Okay. Kwa hiyo ile perfume anayotumia Shani kila sehemu, kanisani hiyo hiyo, nyumbani hiyo hiyo, anakosea.
Wow, I love that. It's wrong, eh?
Kwake yeye huenda yuko sawa, lakini kuna baadhi ya unajua kuna perfume, mfano tuseme unaenda office,
Ndio.
Uh-huh.
unapaka perfume ya club ambayo perfume ina shout, inaumiza kichwa, inaumiza kila mtu. Kwa hiyo unaweza ukawakera wenzio ofisini.
Oh.
Kwa hiyo afike tu kwako alafu then utamwelekeza.
Hebu subiri kwanza, subiri, mimi nataka nipate elimu jamani, eh.
Yes. Sawa.
You know I'm a diva, eh?
Ndio.
Kazini manukato aina gani? Kazini.
Kuna manukato ambayo yako very smooth ambayo unavaa kazini. Let me say example, kama huyo perfume anatakiwa kutumia ni perfume ambazo watu wanawear ofisini. Kuna perfume moja inaitwa NY. Yes.
Okay.
Anasema nampenda sana Fabulous, lakini pia napenda biashara ya perfume. Je, huyo kaka anaweza kunipa mwongozo na mimi pia niweze kufanya biashara na niwe mfanya biashara mkubwa kama yeye? Huyu anaitwa Saida kutokea pale Tabata.
Yeah. Okay, hata hichi ninachokiongea hapa pia ni mwongozo.
Anasema habari zenu hapo, naomba kuuliza mtu akitaka kuanza biashara hiyo anatakiwa awe na mtaji wa kiasi gani?
Hiyo na yenyewe pia watamtafuta na yenyewe kadhalika.
Okay.
Ni kama alivyotoka kujibu lile la yule wa Tabata ya. Ehe.
Sawa, wakati huo pia YouTube channel pale kuna baadhi ya watu wametoa ya moyoni.
Maoni yao.
Lakini huyu Sadiki Mzigura anasema kwamba Mr. Fabulous alimwambia mama aina yote ile ni dhambi, amri ya Mungu inakataa. Lakini kama nimemsikia kwamba alitubu na alimwambia mama yake, na mimi nimemsamehe. Lakini huyu Joshua anasema anatushauri nini sisi vijana ambao tunakuwa sasa hivi tunaanza kujitafuta?
Asante sana.
Haya, utakuja kumjibu Joshua muda sio mrefu Fabulous.
Sawa.
Watoto wetu ni taifa la kesho pia.
Namthamini, nasimama naye.
We are back. Jamani, tuko hewani, wanapilika pilika. Tuko hewani, punguzeni makelele.
Okay. Tuache kelele.
Punguzeni makelele.
Tuandike majina tumpelekee Yusta akirudi.
Umeona kiranja. Sasa Fabulous, kuna ile ambayo aliuliza hapa msikilizaji wetu. Hivi ameuliza kitu gani tena? Kuna swali kauliza msikilizaji.
Yes, ile lile la mtaji wa biashara.
Yaani kwa tuko na nyie hapa kimwili.
Kwamba
Hii ambayo
Okay, hilo
walau waanze na
kuna mtu kauliza kasema hivi anataka kwa kumalizia na washauri nini vijana, si ndio hivyo?
atatutaja vijana. Ehe.
wanaokuwa
Lakini akisha jibu hilo pia atuambie kwa uchache ni viashiria gani vinavyoweza kusababisha mtu abadili biashara.
Sasa kwanza tuanze na hilo afu ndo aje sasa amalizie
Ili
amalizie.
na wosia.
sawa. Unahisi ni viashiria gani vinavyoweza kumsababisha mtu aweze kuwa amefanya biashara kwa muda mrefu lakini anaona yani ni viashiria vipi ambavyo vinaweza kumfanya aweze kubadilisha biashara?
Yani sababu. Ndio.
Sababu, yeah.
Okay, business it's like this. Naomba nifahamishe kitu kidogo kuhusu biashara. Biashara ipo kwenye mifumo tofauti tofauti. Lakini sisi tunaweza kufanya biashara kwa sababu mtu fulani kafanya biashara. Sijui unanielewa hapo ninachokizungumza?
Ndio tunapokosea hapo.
Yes. Mfano, okay, kama hapo umenisikiliza mimi vizuri, nauza perfume.
Wakati huo unaniangalia mimi huku Fabulous, yeah.
Okay, umenisikiliza vizuri, nauza perfume. Hapo hapo kesho ukaamka ukataka na wewe kuuza perfume bila kuifuatilia ile biashara. Hilo ni kosa kubwa linalomfanya mtu anaifanya ile biashara bila mafanikio.
Okay.
Yes, kwa hiyo unakuta anaifanya ile biashara inamshinda katikati. Yes.
Hana mahaba nayo kwanza.
Yes, kwa sababu umeisikia tu sehemu, sijui ushafahamu.
Hata story yake anafanya kwa kusisimka hivi.
Mimi binafsi mimi nimefanya biashara kwa kuipenda.
Oh yeah. Na ndio maana una matokeo makubwa.
Lakini tunaruhusiwa kuwa na role model kakaangu, si ndio?
Ndio.
Mfano, mimi napenda labda kumiliki kuwa na kampuni yangu ya gari na mwangalia aliyeanzisha kampuni ya Tesla. Ndamwangalia labda Masudi Kipanya pia. Ma role model wamefanya wao, then mimi hapa ndakuja ni mbaya.
Sio mbaya, ni nzuri kabisa. Kuangalia role model sio mbaya. Ila ndo ninachokizungumza hapa. Unaifuatiliaje? Sijui unanifahamu?
Ndio.
Yeah.
Ndio, Fabulous anauza perfume, it's right. Ameanzaje anzaje? What steps should I use kufikia kule sasa?
Sawa sawa.
Steps. Sasa unasikia mtu anauza perfume, kesho wewe ulikuwa na mtaji wako, umefungua duka, umeweka perfume, unaanza kuuza.
Lazima upigwe kwenye line hapa. Hello msikilizaji.
Yes.
Wewe ni msikilizaji wetu wa mwisho kwa leo kwenye hii saa ya pili. Una swali gani kwa Fabulous?
Naongea na Rita.
Unaongea na Rita Chiwalo. Ulikuwa mtika nani kaka?
Okay, sawa Rita, nawapata kwa mbali sana, inaonekana tu shida ni nini. Nimemkubali sana Fabrice jinsi anavyoelezea issue yake ya business.
Ndio.
Kwa hiyo nimemappreciate sana kwa kile ambacho amekianza, kwa sababu unajua biashara, unajua wanasema biashara ni formula, na unavyo plan formula yako ndivyo jinsi utakavyokutoa.
Ndio.
So na kitu kingine Rita, kwa hapo mimi nimeshamaliza kwa jinsi nilivyokuwa nimeona jamaa alivyoelezea business yake ya perfume na jinsi alivyoelezea jinsi ya kudesign utumiaji wa perfume kwenye maeneo mbalimbali. So kitu kingine nilichokuwa nakiomba sana Rita, nilikuwa nahitaji ujumbe wangu ufike basi kwa Ibrahim Kasuga au Wakanda Daspo.
Mm. Ndio.
Nilikuwa nahitaji mawasiliano yake kwa sababu sina account ya Instagram, ningemjia niweze kupata namba yake.
Sasa wewe wakiwa hapa kwenye kipindi tu wa text. Hello. Hello. Oh, amekatika.
Haya, asante.
Sawa. Fabulous, na wito wako sasa? Kuna msikilizaji pale anasema anatuambiaje vijana? So anajua kijana mwenzao. Washakuona unajua live YouTube. Kwa hiyo lugha unayoongea wanakuelewa vizuri sana.
Okay. Okay, wito mkubwa ni kuto kudharau kidogo. Kwa sababu mimi nimeanza na kidogo. Kwa jamaa mmoja alipiga simu, sijui aliuliza swali, alisema yeye mwenyewe ana saluni, ameanza muda mrefu, kwa hiyo amestick kwenye biashara mpaka sasa hivi ana wateja wengi.
Atoboi.
Kwa hiyo ukianza na kidogo ukakimaintain, baadaye kinakuja kuwa kikubwa automatically.
Wow. I love that.
Yes, kwa hiyo tusidharau kidogo.
Wow.
Yeah.
Oh, jamani, tutakuona lini tena?
I'm always here.
Jamani, thank you for coming and sharing your story. It means a lot. We are really proud of you. Pambana. Mimi nitakuja pale ofisini kwako, nataka hiyo elimu. Kama manukato yani.
Tupo, tunapatikana Sinza madukani pale.
Unajua? Nimependa kweli. Thank you for the gift, eh.
Asante sana.
Yeah, ishi bwana, ishi sana.
Kuna mtu labda ndio anakusikia hapa kwa mara ya kwanza. Unajua sawa, labda unafahamika vizuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini huwezi jua kuna mtu labda ndio mara yake ya kwanza hapa.
Ni kweli.
Hebu kwa kumsaidia yeye, naomba tu tutajie handles zako za mitandao ya kijamii zote ili aweze kukufuata pale, maana kuna watu wameomba nambari za simu, basi wanaweza kukufuata pia DM, maana hapa hatutaji namba za simu.
Okay.
Yeah.
Natumia jina la Fabulous, Fabulous Perfume mitandao yote. Ukiandika Fabulous F B A O O L S S. S ziwe tatu.
S ziko mbili, tatu, tatu.
Fabulous.
And
So ile Fabulous ya Kizungu, andika Fabulous ya Kiswahili. Yes, napatikana pale.
hatari kabisa.
Nipo Sinza madukani na Mwenge.
Fabulous. Okay.
Yeah.
Tunakushukuru msikilizaji wa EastAfricaRadio, karibu katika saa ya tatu ya Pilika Pilika, dakika 3 kutokea hivi sasa.
Biliga biliga.
Classic music. Classic music.
Nje.
Oh, hii kitu akisi. Kwanza sijui kwa nini nimesema, maana tutateseka hapa.
Nyota wameishi nje.
Yeah.
Nje ya wapi sasa?
Nje ya mlango.
Kwenye miti.
Nje ya mlango.
Nyota kaishi nje ya mlango.
Kwenye miti.
Hii ngoma ya Lady Jaydee inanikumbusha kitu ambacho kinaenda kutokea hivi karibuni. Heshima Bongo Flava, Bongo Flava Hundreds inakwenda kutokea muda si mrefu. Na katika hiyo shughuli ambayo itafanyika huko bwana, Lady Jaydee atakuwa ni kama performer mkuu kwenye hiyo issue.
Ni kama ni performer mkuu.
Ni performer mkuu.
Kama perform.
Hivi nikisema ni kama it's like okay,
It's like
Lakini it's not.
ni performer mkuu. Bwana, kitu ambacho ninakipenda sana kwa mwanamke ni ametoka mbali sana na mziki wake mpaka sasa hivi anaendelea kuipa heshima Bongo Flava, hasa kwa watoto wa kike. Unajua zamani kulikuwa na wengi sana walikuwa wanaimba, kwa mfano kuna nyimbo fulani hivi mdada mmoja alikuwa anaimba, nimemsahau leo jina. Yule dada kipindi hicho nilikuwa napenda sana ngoma zake, lakini sasa hivi kapotea tena. Lakini Lady Jaydee since mimi najitambua mpaka leo hii namsikia bado anaendelea kufanya vizuri.
Ngoma yake unayoikumbuka?
Kama hiyo hapo.
Hii ya sasa.
Sisemi sana mambo matamu.
Usijigambe. No, niimbie sana.
Faraja na kuita Faraja.
Hapana.
Nitapigwa mawe stejini.
Umepika chakula huli, huoni chapoa. Umpweke una moyo duni, wanakuita solida.
Okay.
Wewe
Kula dada mwenzio haji, eti yuko na washikaji.
tena.
Noma sana.
Anafanya atakalolote. Yuko na rafiki zako, kwako nyumbani kitako.
Ndio.
Nusu saa.
Of course, noma sana. Yaani hapo ukimwangalia Rita kaimba kwa uchungu.
Yaani hivi unaitwaje ule wimbo? Nataka niupige. Unaitwaje huu wimbo?
Utafute. Mimi moja kati ya ngoma ambayo ninayoipenda.
Bwana wewe usiniambie ukumbuke wimbo na wakati wewe umesema unapenda muziki.
Unapika chakula huli huoni chapoa.
Usijigambe. Wimbo unaitwaje? Hebu msikilizaji nikumbushe wimbo unaitwaje ni upige.
Haya, mimi ninao ukumbuka vizuri na huwa nina uenzi karibia kila siku bwana. Ni ule wimbo anaimba kwamba anamsema jamaa kwamba si baba ishwi na sura,
Napenda tabia njema.
Ya na nisiwe.
napenda.